Mzee alikuwa na changamoto ya kiafya kwa muda mrefu, alikuwa na sukari, ilikuwa inamsumbua pamoja na presha. Kwa hiyo hii sukari na presha tumehangaika kwa madaktari wa hapa na pale kwa muda mrefu. Kuna kipindi sukari inakaa sawa, kuna kipindi sukari inabadilika. Changamoto hii ilitokea baada ya maana mzee mwili alikuwa nao mkubwa, mzito, karibu kilo 100 na kitu. Na sisi kama familia tulijaribu kumwambia mzee, sasa hivi usafiri safiri hapana, usio na safiri masafa marefu. Sasa mzee alikuwa na hali fulani, yani kama tabia, kila mwaka lazima aende kwenye kaburi la mkewe. Anakwenda pale anaomba dua na kulisafisha lile kaburi, anarudi kila inapofika mwezi wa 6. Sasa mwaka huu kutokana na ile changamoto ya sukari na kukaa kwenye gari kwa muda mrefu, miguu ile ikawa haifanyi kazi. Baada ya kutokufanya kazi kwa ile miguu, ilifikia mahali sasa ikamfanya sasa mzee ndio yani sasa awe kama ameparalyze. Umeona? Tukarudi kule polisi barracks, wadogo zangu ndio ambao wapo hapa mara kwa mara. Kwa hiyo walienda naye kule polisi, baada ya kwenda naye wakamwambia bana mzee sukari ipo juu karibu 20 na ni hatari. Kwa hiyo akamwambia mzee, hii yani sukari hii inaweza kukusababishia hata madhara makubwa, hata kuparalyze. Kwa hiyo basi walivyo nani kule wakamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani ilikuwa ni wiki Jumatatu. Baada ya kumrudisha nyumbani mzee akawa anatumia zile dawa. Sasa kutokana na zile dawa anatumia muda mrefu, si unajua wazee, unajua mtu akiwa anaumwa anakuwa na hasira hasira. Wakawa wanamlazimisha kula, anasema jamani, mimi sina appetite ya kula, naomba niacheni. Nitakapokuwa na appetite nitakula hicho chakula, lakini kwa sasa hivi naomba niacheni. Taratibu mwili uko kule polisi barracks. Tunategemea kesho asubuhi kwenda kuuchukua, kuandaa. Kwenye saa 4 hapa tutakuwa tumefika hapa, saa 4 saa 5. Baada ya hiyo saa 4 saa 5 kutakuwa na shughuli ya wazee wa hapa na Waislamu wamesema basi tutamsomea dua na kumswalia. Kwa hiyo kwenye kuanzia saa 6 ndio tunategemea kwenda kumzika kwenye mahame yao Kibiti alikozikwa baba yake. Maana alisema mimi nitakapo kufa naomba mnizike jirani na nani na baba yangu. Kwa hiyo tunategemea kesho tukiondoka saa 6 hapa saa 9 tutakuwa tumefika kule, na wazee wa Kibiti na wenyewe wamesema bwana na sisi tunataka tumswalie. Kwa hiyo ukifika kule na kwenyewe watamswalia, alafu baadaye tunaenda kumzika.
Tuliotoka kuisikiliza hapo ni mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Ally Samatta ambaye tunajua kabisa ameweza kufariki siku ya jana. Ameweza kuzungumza kwa uchungu sana, ambapo sasa familia hiyo ya mshambuliaji nyota na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta ipo katika majonzi makubwa kabisa kutokana na kifo ambacho pia kiliweza kutokea cha mpendwa wao kabisa baba yake mzazi na Samatta, ambapo ikiweza kutokea siku ya jana tarehe 6 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025 baada ya kuweza kuugua kwa muda mrefu. Sasa kama ulivyomsikia hapo akizungumza kwa majonzi makubwa kabisa, huyu jamaa anafahamika kwa jina la Rajabu Samatta ambaye yeye ndiye mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Ally. Ameeleza kuwa marehemu pia alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na maradhi ya presha pamoja na kisukari, hali ambayo pia ilizidi kudhoofisha afya yake katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa Rajabu, pia hali ya baba yao pia iliweza kubadilika ghafla siku ya Jumatano wiki hii, ambapo waliamua kuweza kumpeleka tena hospitali ya polisi ambayo ndio inapatikana kule Mbagala hapa hapa jijini Dar es Salaam. Madaktari pia waliweza kushauri apelekwe Muhimbili kwa matibabu zaidi, lakini kabla ya kuweza kufika hatua hiyo kuweza kutekelezwa, mauti yaliweza kumfikia. Sasa kwa mujibu wa Rajabu pia kama tulivyomsikia hapo, marehemu mzee Ally pia Samatta alikuwa amewahi kueleza kuwa akifariki dunia angependa akazikwe eneo la Kibiti, ambapo pia ndipo ambapo alizikwa baba yake mzazi. So mwili unategemea kusafirishwa siku ya leo na kuweza kufanyika mazishi hayo katika kule Kibiti mkoani Pwani. Ameweza kueleza kwa uchungu kabisa, lakini pia amekuwa ni moja kati ya baba ambaye alikuwa kila ikifika mwezi wa 6 amekuwa akisafiri mpaka kwenda kwenye kaburi la mke wake ili kuweza kulisafisha, lakini pia kuweza kupiga dua ili aweze kupokelewa mahala pema peponi kabisa. So na yeye aliweza kusema kwamba endapo hata mimi siku nitakufa basi mkaweze kunizika bana kule Kibiti ambako ndiko baba yake mzazi alikwisha kuzikwa kule. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi.
Zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X, utakuwa umefanya poa zaidi. Take care for this. Ciao.